Mtazamaji, niko na kapo ama wanandoa niwaite, ambao sasa hivi wamekuwa kama mapacha, hata aina uvaaji wao tunaona kitenge kikibaki lazima utajua kimeenda huko.
Kitenge kina budget kabisa cha baba na mama, hamna kubaki.
Na baby cha baba na mama na watoto wetu wawili.
Na watoto wetu hamna kubaki.
Okay, sawa.
Yaani ukiona vipo hivi
Safi.
Fundi habani sasa hivi.
vimepangiliwa.
Na aibi.
Aibi.
Hawezi
Kwa sababu mmeshajipima na mnajijua.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Safi. Nyinyi ni watu wawili mnafanya fani mbili tofauti, lakini mmekuwa yani zaidi ya washikaji naweza kuwaita, au zaidi ya ndugu. Wewe unaigiza, huyu anafanya mziki. Kuna ushawishi wowote mmoja kuhamia kwenye fani ya mwenzie?
Kikubwa naweza nikasema sisi wote ni wasanii na sanaa yetu inashabiana au inashirikiana kwa namna moja ama nyingine. Sababu hata kwenye movie haikamiliki bila kuwa na soundtrack. Mziki huo.
Mama anakubrand.
Na mziki yeah. Na mziki pia ukamiliki bila kuwa na maigizo ndani yake. Video hiyo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tumejikuta kila mmoja amemuinspire mwenzie katika upande wake ambao alikuwa labda hajaugundua au labda hakuuona sana. Kwa sababu mke wangu aligundua kipaji changu cha kuigiza, japo mimi nilikuwa sijui kama ninacho au nilikuwa sijiamini, yeye akaniongezea confidence. Na vile vile yeye katika historia yake ya kuigiza alianza na kuimba, lakini mwisho wa siku akaishia kwenye kuigiza. Kwa hiyo sasa hivi tunarudisha confidence. So msishangae mkisikia siku nimeshirikishwa kidogo hapa.
Na nilikusikia ukichana mistari ya mpenzi wako ya wimbo mpya.
Yeah.
Safi.
Ndio, ndio naji mama lakini sio mamako.
Sio mamako.
Yeah.
Okay.
Na wapo wanaokesha macho.
Wanaokesha shatoka A, leo niko B na
Leo niko B na make hit nite pancho.
Safi sana, ndio najimama lakini sio mama.
Sio mamako.
Yeah.
Ni kwa sababu wanakudiskasi we na yeye sana.
Walikuwa wana maswali mengi sana ambayo wanatuuliza, lakini kwa kuwa sisi ni wasanii hatuwezi kuwajibu wote in general. Inabidi sasa tutumie kazi yetu, maana ikianza liririririririr utakuwa kama unapayuka au unabwatuka. Inabidi sasa tulie chini tufanye kazi. Kwa hiyo mume wangu akatulia akaona ni wajibu vipi kwa vizuri, si kwa kuwadis, ili waelewe sawa ni jimama lakini sio mamako.
Safi.
Na huwezi jua pia hata bi mkubwa wako pengine nyumbani ana mume kama mimi ambaye kamzidi umri, kwa hiyo piga mikausho, yani neutral.
Utachana? Soon utachana, utaingia studio.
Meneja wangu. Oh, mume wangu ni meneja wangu, rafiki yangu, akinipanga nitapangika, nitafanyaje? Msanii unajua nani wanasema hata uchagui kambi.
Achagui kambi, popote kambi.
Yani mimi kokote kazi.
Yeah.
Safi. Na hiyo hiyo inanipa sababu ya kutaka kuuliza au kufahamu kwamba huyu anachana na wewe ni mtu wa kuigiza, lakini pia ni mipasho sana mataa, yani hiyo na maneno fulani hivi.
Yeah.
Unatamani umwandikie siku moja hata taarabu aimbe.
No, tayari tumeshatengeneza mduara. Yaani wasubiri kumuona leo akiweka kidole juu na akilitengeneza lile panga boy.
Exclusive.
Hiyo exclusive nawapa nyinyi.
Okay, kwa mmetengeneza mduara.
Mduara.
Safi.
Yeah.
Umo baba kafanya yake na mimi nikatia zile shombo zangu zile.
Na michano inakuja pia.
Na michano inakuja iko njiani.
Yeah.
Iliwahi kutokea huyu jamaa amemendewa au ameziwa mate na mwanamke na ikakuuma na ukampa?
Unajua mume wangu ni handsome. Halina ubishi. Ndio maana mara nyingi napenda kuvaga miwani. Jicho sinaona mashallah. Ehe. Lakini kupendwa ni kawaida na kashamendewa sana, lakini wanasema hikma na busara ni kitu kizuri. Naambia mume wangu, mtu akikupenda wala sio dhambi, lakini muhimu wewe mwenyewe unajielewa na unajitambua. Na hata mimi mtu akinipenda anajua sio dhambi, lakini muhimu tunajielewa na tunajua kwamba tuko kwenye ndoa, kwa kila mmoja anasimama kwenye mstari wake ili kuweza kulinda heshima yake. Wanasema wanawake wote ni wale wale, labda kinachotofautiana tabia, na wanasema ladha ya maharage we mwenyewe ndo utachagua kuchemsha, kuyatia nazi, au kuyafanya chukuchuku, kuyapika futari ukatia sukari, lakini ladha ya maharage ni ile ile. Kwa hiyo usihangaike, ndo wanasema na pia utamaliza mabucha nyama ile ile.
Ile ile.
Ila kama ukihitaji mwanamke mzuri mfanye wa kwako awe mzuri, ukihitaji mwanamume mzuri mtengeneze wako awe mzuri.
Yeah, sure. Kabisa, kabisa.
Lakini ile macho tusiyaendekeze sana, haya macho yanadanganya moyo. Mwisho wa siku unajikuta unapenda usipopendwa, ili mradi tu labda umkomoe fulani, uonekane wewe ndo mwanamke sana au mwanaume sana, kumbe mapenzi yako hivyo bwana. Mapenzi furaha, mapenzi amani, mapenzi urafiki, so mapenzi kama paka na chui, lakini kwenye mitandao muonyeshane kuwa mko ben ben. Siku bomu likiripuka tatafutana.
Safi. Isha kutokea
Kwa kuongezea hapo, kupenda sio kazi.
Kazi ni kuishi kwenye mapenzi. Hiyo ndo shughuli.
Na kupenda mume wangu si kitu, wala kupendwa si kitu, kupendana ndo kila kitu.
Kila kitu.
Safi, ilisha kutokea kuna jambo ukaona hatari mke wako akiingiza mdomo hapa itakuwa shughuli ishavurugika? Yaani unamjua mwanamke wangu bana akipita, "Ah, njoo mama twende twende, nyamaza."
Aha.
No. Yaani kikubwa inategemea na jambo lenyewe. Kama tuna sababu ya kuongea acha tuongee. Kwani tufiche bwana?
Yeah.
Lakini kama hatuna sababu ya kuongea, tunajua hapa hatuna sababu ya kuongea, tunaondoka zetu.
Wengine wanasema ni bora Riyama akununie au yani afanye vyovyote lakini asikuseme, anaweza akakuua kwa maneno. Kwako.
Uzuri ni kazi.
Yeah.
Mi katika maisha ya kawaida hata wasanii wenzangu wananijua nina upendo sana. Napenda sana wenzangu. Sana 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 kutoka kwenye moyo wangu.
Yeah.
Na hata katika maisha nayoishi ya kawaida napenda sana jirani zangu. Na kwenye familia napenda sana ndugu zangu. Yaani mimi ni mtu wa upendo. Uzuri najulikana.
Na pia ingekuwa ni hivyo ndugu zangu nisingenenepa. Si mnajua kichambo chake? Singenenepa.
Bana, mimi niwatakie kila laheri bana.
Ningekonda. Shukran sana. Pamoja.